Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Februari 8 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwa asubuhi ya leo inaanza na habari kubwa inasema wakuu wa SADC East Africa kujifungia Dar es Salaam, hali yazidi kuwa mbaya DRC. Wakuu wa SADC East Africa kujifungia Dar es Salaam, hali yazidi kuwa mbaya Dar es Salaam. Lakini vigogo mtatani madai ya kuchepusha maji safi na salama mashambani mwao. Vigogo matatani madai ya kuchepusha maji safi na salama mashambani mwao. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa za ndani. Na kuna habari kubwa inayosema makali hatua za Trump yaanza kung'ata rasmi. Makali ya hatua za Trump yaanza kung'ata rasmi. Watumiaji wa ARV sasa kununua. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili, lakini hii ni habari kubwa kabisa inasema makali hatua za Trump yaanza kung'ata, watumiaji wa ARV sasa kuanza kununua. Lakini wazazi wacharuka wanafunzi wa darasa la 4 kusoma hadi usiku. Wazazi wacharuka wanafunzi wa darasa la 4 kusoma hadi usiku. Walimu watoa sababu, serikali yaweka msimamo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini mikopo ya 10% halmashauri kala moto. Mikopo ya 10% halmashauri ni kala moto. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti la Mwananchi lenye inaanza na habari kubwa inayosema shilingi trilioni 6 kung'arisha barabara na madaraja. Shilingi trilioni 6 kung'arisha barabara na madaraja, huku mzozo wa DRC na M23 na Rwanda da kumaliza vita. Mzozo wa DRC, M23 na Rwanda da kumaliza vita. Lakini maono ya Aga Khan kuendelea kuenziwa. Maono ya Aga Khan kuendelea kuenziwa. Migogoro ya ardhi ya tikisa Dodoma. Lakini kiama wanaotumia simu wakiendesha magari. Kiama wanaotumia simu wakiendesha magari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Zanzibar Leo lenye habari kubwa inasema kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan, Dr. Mwinyi, wafanyabiashara msipandishe bei za bidhaa. Huyo ni Rais Mwinyi asema wafanyabiashara msipandishe bei za bidhaa kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini Majaliwa ataja mikakati ya serikali kufadhili miradi ya afya. Huyo ni Kassim Majaliwa ataka mikakati ya serikali kufadhili miradi ya afya. Lakini Mazrui ahidi kuimarisha huduma za afya msingi. Serikali yaomba kuzitupia jicho mahakama za ardhi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo linaanza na habari kubwa inayosema ACT Wazalendo mguu sawa uchaguzi mkuu 2025. Hao ni ACT Wazalendo mguu sawa uchaguzi 2025. Lakini MCD yawezesha upatikanaji wa bidhaa za afya asilimia 83. MCD yawezesha upatikanaji wa bidhaa za afya kwa asilimia 83. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na serikali kununua mitambo ya kuchimba visima nchi nzima. Serikali kununua mitambo ya kuchimba visima nchi nzima. Sheria ya kulinda mji mkuu Dodoma kutua bungeni. Sheria ya kulinda mji mkuu Dodoma kutua bungeni. Lakini SADC East Africa za kamia amani DRC. SADC East Africa za kamia amani DRC. Mawaziri waagiza silaha kuwekwa chini. Marais kukutana leo. Angels zampongeza Samia kutafuta suluhu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Na bado kuna habari inayosema serikali yatenga bilioni 234 mikopo ya onya watendaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bunge la shauri NHC iondolewe vati. Bunge la shauri NHC iondolewe vati. Lataka ripoti urejeshaji wa hoteli loji serikali. Lahitimiza kupatikana haraka maeneo ya taka Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye linaanza na habari inayosema je, Kagame atahudhuria kikao leo? Rais Nkurunziza mwaka 2015 alifika Dar es Salaam lakini hakuhudhuria kikao. Lakini huduma za MCD Arusha zimefikia asilimia 90. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Uhuru Lenye habari kubwa inasema vita DRC ya waibua mawaziri East Africa na SADC. Lakini Dr. Dugange umri ukomo vijana kukopa miaka 45. Lakini waziri Mchengerwa awaonya ma RC mikopo ya halmashauri. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini wanafunzi wenye watoto wachanga wawekewe utaratibu wa kuwanyonyesha. Wanafunzi wenye watoto wachanga wawekewe utaratibu wa kuwanyonyesha. Lakini matatani tuhuma za wizi wa marumaru. Mtu mmoja matatani tuhuma za wizi wa marumaru. Gazeti la Mwanahabari linaandika kituo cha kupoza umeme cha Uhuru Urambo kimekamilika, Kapinga kasema. Lakini Mwigane uteuzi wa Rais Samia, Dr. Nchimbi CCM ushindi asubuhi. Lakini marais SADC East Africa kukutana Dar es Salaam. Wasira awaambia wananchi CCM kutabeba shida zao. Hiyo ni Wasira asema CCM itabeba shida zao. Lakini Rais Mwinyi awataka wafanyabiashara kujipanga mwezi wa Ramadhani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti hili ni marais SADC East Africa kukutana Dar es Salaam leo. Marais SADC East Africa kukutana Dar es Salaam. Lakini bado kuna habari inasema ndege za ATCL rasmi Iringa Februari. Ndege za ATCL rasmi Iringa Februari. Lakini waziri Mbarawa asema ni baada ya kiwanja cha ndege cha Monduli kukamilika kwa asilimia 83. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye habari kubwa inayosema ATCL rasmi kuanza kutua uwanja wa Nduli Iringa. Lakini wadau MCD wakumbushwa wajibu wa kushirikiana. Na vita DRC kuwakutanisha Kagame na Tshisekedi. Vita DRC kuwakutanisha Kagame na Tshisekedi. Wasira awahakikishia wananchi CCM itabeba shida zao. Lakini Rais Samia awata wakuu wa East Africa, Rais Ruto wa Kenya kuongoza kikao leo. Asasi za kiraia nazo kukutana Dar es Salaam. Lakini Rais Samia ashusha neema umwagiliaji. NRC ya saini mikataba ununuzi wa mitambo ya kuchimba visima virefu nchi nzima. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kuangazia kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na Simba. Tumsamehe Ladack Chasambi. Yule Simba Sport Club, habari inasema tumsamehe Ladack Chasambi. Lakini kocha Yanga Dube ni mshambuliaji hatari. Huyu ni kocha wa Yanga sema Dube ni mshambuliaji hatari. Lakini kocha Prison lengo ni kushinda kila mchezo. Au ni Prison yosema lengo ni kushinda kila mchezo. Lakini RC Manyara atoa mpunga Fountain Gate. RC Manyara atoa mpunga Fountain Gate. Faisali ligi msimu huu ni ngumu na bora. Huyo ni Faisali Feitoto asema ligi msimu huu ni ngumu na bora. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari linaandika kocha Fadlu Chasambi asilaumiwe ajifunze. Lakini mwalimu aanza mazoezi na klabu yake mpya Wydad Athletic huko Morocco. Na Soa aanza kufunga Singida Big Black Stars akibanwa na Kagera. Lakini RC Manyara naye atoa zawadi kwa Fountain Gate. Lakini wadau mbunge Asenga aungwe mkono soka la wanawake. Hao ni wadau wasema mbunge Asenga aungwe mkono soka la wanawake. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo. Lakini kwenye Nipashe linaandika Fadlu amkingia kifua Chasambi, kocha huyo aomba mchezaji wake asisakamwe kwa sababu la ajifunze. Inasema Fadlu amkingia kifua Chasambi. Yanga Coastal kukutana FA. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye Taifa Tanzania kuna mchezo naandika draw kombe la CRDB Federation Cup hatua ya 32 bora yatangazwa. Lakini Coastal Union yaipiga JKT ya Tanzania Jemedari Saidi 2-1. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na bado kuna habari inayosema tamko la Ahmed Ally baada ya Chasambi kujifunga. Ndani ya gazeti ya Taifa Tanzania inapatikana tamko la Ahmed Ally baada ya Chasambi kujifunga. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo lenye linaandika Fadlu amkingia kifua Chasambi. Lakini Yanga kuikabili Coastal, Simba dhidi ya TMA shirikisho. Lakini Coastal ya paa Singida Big Stars la Kagera zatoka sare. Singida Black Stars na Kagera zatoka sare. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa michezo. Lakini kwenye Zanzibar Leo linaandika Yanga Miludi yaingia mawindoni. Yanga ya Miludi yaingia mawindoni. FIFA yaifungia Congo Brazzaville. Zimamoto under 20 yaiweka tayari kwa ligi. Zimamoto under 20 yajiweka tayari kwa ligi.
Lakini JKU yaipigia Inter Zanzibar. JKU yajipigia Inter Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar leo. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti linaandika moto wa Mzize noma, Nabi amng'oa Fadlu Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Ndio habari kubwa inasema Nabi amng'oa Fadlu Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.